Ambavyo watu walifika hapo wameona haikuwa mechi rahisi hata kidogo. Geita walikuwa wanapambana kuhakikisha kwamba wanapata matokeo, lakini na sisi tulijitahidi kupambana kuhakikisha tunalinda heshima ya hapa nyumbani. Na mimi kama msemaji niliahidi mashabiki wetu kwamba tutaenda kutoa zawadi ya Christmas, tulitoa. Nikaahidi tutatoa na zawadi ya mwaka mpya, ndio hii tumeitoa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumefikia malengo, tumepata alama zote tatu, tumefunga mwaka vizuri.
Okay, pointi 37 sasa hivi. Mechi 19. Mtazamo wako unapoiona klabu ya Singida Big Star inaelekea sehemu gani? Mbio za ubingwa tuwaweke?
Sisi malengo yetu tuliyaweka wazi mapema kabisa wakati tunaanza kuingia kwenye ligi kuu. Tulisema msimu huu tunaweka malengo ya kumaliza kwenye nafasi kuu 4 za juu. Hatukuwa na malengo ya kuchukua ubingwa msimu huu. Ikitokea tukachukua ubingwa maana yake tutakuwa tumevuka lengo, lakini bado na kwa matokeo haya leo tumepata alama za jumla zimekuwa 37. Kwa hiyo yametuweka katika nafasi nzuri kwa sababu ukiangalia kwenye msimamo wa ligi bado tupo kwenye nafasi 4 za juu. Kwa hiyo maana yake tunaishi ndani ya malengo ambayo tumejiwekea msimu huu. Huu ni mchezo wetu wa mwisho kwenye mwaka huu wa 2022, lakini tayari tuna majukumu mengine kwenye Kombe la Mapinduzi. Hivyo timu kwa sasa baada ya mchezo huu tunaenda kukaa kikao kwa ajili ya maandalizi ya safari, lakini kwa uhakika tu ni kwamba timu itasafiri mapema sana. Tumebakiza siku mbili, tuna mechi tarehe 2 kule Zanzibar. Mechi yetu ya kwanza tunacheza na KMKM, kwa hiyo hatuna budi, lazima tuondoke haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo nadhani tutafahamishana, ila kwa uhakika zaidi tunaondoka kesho. Tunaondoka kesho asubuhi, timu itasafiri kutoka hapa kuelekea Dodoma, Dodoma Dar es Salaam, Dar es Salaam Zanzibar.
Lengo kubwa nyewe kushiriki katika mashindano haya, mnaenda kushiriki, mnaenda kushindana, ama ni kipi hasa wanasema?
Mapinduzi lina wiki mbili tu, ni kombe la wiki mbili, ni kombe maalum kwa ajili ya kusherehekea Mapinduzi, sikukuu ya Mapinduzi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kwenda na malengo ya kusema tunaenda kumaliza nafasi ya pili, ya tatu, ya nne kama tunavyosema kwenye ligi. Lengo letu ni kwenda kushindana, tunaamini tuna kikosi bora, tuna timu nzuri, tutaenda kushindana kwa lengo la kuchukua ubingwa wa Mapinduzi.
Ibrahim Ajibu amekuja, umemwonaje?
Naam. Niwaulize mashabiki wanasemaje kwa sababu imekuja kama surprise kwa watu. Hatukumtambulisha popote, hatukutangaza kama tutakuwa na mchezaji Ibrahim Ajib, lakini sisi kama management tulishajua usajili ulivyofunguliwa, tulijua tuna wachezaji wa namna gani ambao tunawahitaji na tulipata saini yake. Kwa hiyo kama ambavyo niliahidi mashabiki, msimu huu wa dirisha dogo ambao tunafanya usajili hatutatambulisha kama tulivyozoea kufanya hivyo, badala yake watakuwa wanawaona uwanjani. Sasa leo wamemwona Ajibu uwanjani kama surprise, hakuna aliyetarajia kumuona Ajibu. Wamemuona na bahati nzuri amepata nafasi ya kucheza. Performance ni nzuri, nadhani ukienda kuuliza benchi la ufundi atakuwa na majibu ya ufundi zaidi, lakini kwa mashabiki, mimi nilikuwa upande wa mashabiki, niliona furaha yao na vile ambavyo walikuwa wanafurahishwa na anachokifanya uwanjani.
Unahisi kufanya usajili wa surprise kwamba watu wanakuja uwanjani wanakuta mchezaji inaweza kuwa inaongezea sehemu moja au sehemu nyingine katika upande mzima wa matangazo, kwa sababu tunaona wachezaji sasa hivi wanafanya brandi kubwa sana, timu nyingi zinafanya brandi za wachezaji kabla hawajaja kwenye timu na baada ya kucheza. Nyie naongezea kitu gani na napunguzia kitu gani?
Utofauti unatuletea mvuto kwa sababu hatukusema tusajili, tulisema tunasajili lakini hatutawatambulisha katika utaratibu ule, na tukasema tutawatambulisha katika utaratibu wa kuwaleta uwanjani, watu waone uwanjani. Kwa hiyo nadhani hii ni utofauti ambao tumeuleta na unazidi kuleta msisimko hasa kwa mashabiki. Umeona wamekuja uwanjani kwa wingi, lakini pia mitandaoni wanafuatilia kwa wingi na kwenye vyombo vya habari kutaka kufahamu, je, mechi hii wamecheza na Mbeya City mwanzo, wakamwona Kibabage. Wakaja wakacheza na Dodoma Jiji, wakaja wakamuona Kagoma. Wakawa na shauku leo mechi ya mwisho na Geita, na niliwaambia kutakuwa na surprise ya mchezaji. Wamemuona Ajibu. Kwa hiyo hii inatengeneza mvuto kila baada ya mechi. Hata sasa hivi ukitoka hapa kaangalia kwenye mitandao ya kijamii utaona story kubwa sasa hivi ni Ajibu, Ajibu, Ajibu ajiunga Singida Big Stars. Inamuongezea value mchezaji na nadhani inamtangaza vizuri zaidi.
Na kuna usajili wote ambao unakuja hapa mbeleni, kwa sababu kocha aliahidi kwamba atashusha mastriker wawili. Kwa upande wako ukiwa kama mtu wa karibu kabisa wa management, mna mpango wote wa kuongeza striker?
Dirisha la usajili halijafungwa, linafungwa tarehe 15 mwezi wa kwanza. Hatujamaliza kusajili, hatujamaliza kucheza mechi ambazo zinakuja mbele. Ambacho naweza kuhakikisha tu ni kwamba yes, kocha amesajili strikers, lakini kwenye Mapinduzi Cup wachezaji wote ambao tumewasajili mpaka sasa wataonekana wakicheza kwenye Mapinduzi Cup. Wote wote wataonekana.
Bana, shukrani sana.
Bana, asanteni sana.
Asante sana. Kocha, hongera kwa mchezo.
Shukrani.
Mechi ya Singida Big Star kwa mtazamo wako umeionaje? Kwa sababu tumeona mwanzoni umepata nafasi nyingi sana lakini mmeshindwa kuscore. Singida Big Star ametumia nafasi hizo kuweza kuibuka na ushindi wakiwa hapa nyumbani.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mchezo umesha salama kama vile ulivyosema mwenyewe. Tumepambana, tumetengeneza nafasi, tumefanya mistake, tumeweza kupata goli Singida Big Star, lakini bado tumeendelea kupambana tukasawazisha goli. Tumepambana tena, mwamuzi akatoa penalty.
Basi mechi imekwisha, ndo kama hivyo, lakini kama nilivyosema mwenyewe, Daniel Yanga amepata nafasi mbili, ameshindwa kuzitumia vizuri. Nadhani ni makosa ya kawaida kwenye mchezo, lakini yote kwa yote sema mechi imeisha salama, tunamshukuru Mungu.
Michezo 19.28 24. Matarajio unayoona wapi kuelekea msimu wa pili wa ligi kuu?
Ligi bado ngumu, nadhani mwenyewe umejionea kwamba tumekuwa na wachezaji kadhaa ambao wameondoka kwenye kikosi, wameondoka. Unatengeneza timu, unatengeneza timu, baadaye wachezaji wengine wanaondoka, unabomolewa timu yako, wala utafiti mwingine wa kujaza pale, unabidi upambane hivyo hivyo. Lakini kikubwa yote kwa yote imekwisha, tunajipanga kwa mchezo inayokuja, kwa sababu nadhani dirisha dogo ndio hili. Basi na utaona ni sehemu gani tuongeze nguvu kwa upande wa timu yetu ya Geita Gold.
Na kumeonekana kumekuwa na mapungufu kwenye eneo la ushambuliaji. Una mpango wote wa kuongeza mchezaji kutokea ndani au nje ambaye ataongeza safu ya ushambuliaji?
Ya, kama nilivyosema tunajipanga kwa sababu hili ni dirisha dogo. It means kwamba sasa tunaangalia mapungufu yako wapi, lakini kwa vyote lazima tutafute mshambuliaji mwingine ambaye atakuja kusaidiana na hawa ambao wapo.
Maneno ya mwisho kwa washabiki wa Geita Gold.
Kikubwa kama nilivyosema mchezo umekwisha. Kwa hiyo tujipange kwa mechi zijazo, kwa sababu sasa tumemaliza mechi za away, tumepambana mechi karibu naweza kusema tatu mfululizo tuko away. Tunarudi nyumbani sasa. Na sisi tuna mechi kama tatu pale nyumbani. It means kwamba tutapambana kwa kwamba tufike turudi tena katika nafasi zetu za juu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wananchi wa Geita bado wasikate tamaa, waendelee kuisupport timu yao, hatimaye turudi kama tulivyokuwa next season.